Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Naibu Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, Mussa Sima ameanza ziara ya mikoa minne kwa ajili ya kuwajengea uelewa na kutoa elimu kwa wachimbaji wadogo wa dhahabu kuhusu mpango wa serikali wa kupunguza matumizi ya kimiminika cha zebaki. Sima ameitaja mikoa hiyo ni pamoja na Geita, Mwanza, Shinyanga na Mara, huku akisema Tanzania ni miongoni mwa nchi 128 zilizokubali mkataba Minamata unaolenga kupunguza matumizi ya zebaki. Zebaki inatumika na wachimbaji wadogo katika shughuli za uchenjuaji dhahabu, lakini kimekuwa na madhara mbalimbali kwenye ngozi, figo, kuharibu mfumo wa fahamu na mazingira kwa ujumla, hasa vyanzo vya maji kwa eneo linalozunguka mgodi husika. Akiwa katika mgodi wa dhahabu wa Kebaga uliopo katika kata ya Kenyamanyori wilayani Tarime mkoani Manyara, Sima amesema haya.
Nimeanza ziara hii Musoma, tutaendelea na mikoa mingine yote kwa ajili ya wachimbaji wadogo. Lengo la ziara, serikali inaelekea kuazimia mkataba wa Minamata. Tunaelekea kuridhia mkataba wa Minamata, ambao mkataba huu kwa dunia nzima tayari nchi zingine zote zimekubaliana. Nakumbuka mkutano wa mwaka 2013 uliofanyika Japan Oktoba tarehe 10, nchi 128 ikiwemo na Tanzania, tulikubaliana kupunguza matumizi ya zebaki. Na eneo kubwa ambalo limeathirika kwa matumizi ya zebaki ni hii ya wachimbaji wadogo. Kwa hiyo wizara yetu, Ofisi ya Makamu wa Rais, Wizara ya Mazingira, wajibu wetu ni kuratibu zoezi hili, na katika kuratibu ni kutoa elimu. Kwa hiyo nimeanza ziara kwa ajili ya kuangalia mazingira halisi ya wachimbaji wadogo wanaotumia mercury kwa ajili ya kuchenjua dhahabu. Na leo tumejionea kwenye eneo hili, mama anatumia mercury, lakini pia watu wote walioko kwenye eneo hili wanatumia mercury bila vizuizi vyovyote, bila protection. Hawajavaa chochote wala hawajafunga chochote kwa ajili ya kuzuia kuvuta hewa ile inayotokana na ule uchenjuaji. Sasa kwa mazingira haya na maji mnayoyaona, haya maji yote yakiosha yanabaki hapa, lakini bado wanayarudia tena maji yale kwa sababu wakiamini bado ziko chembe-chembe za dhahabu humu ndani. Kwa mazingira hayo wanaendelea kuathirika. Na madhara makubwa ambayo yanajitokeza ni kwamba sasa kunakuwa na magonjwa yanayotokana na neva za ufahamu, lakini figo, magonjwa ya moyo, lakini pia hii inaharibu mfumo mzima wa chakula, kwa sababu maji haya yana penetrate kwenda kwenye vyanzo vya maji na kwenye maeneo mengine.
Serikali imesema itakuja kutuletea vikundi na kutuelimisha zaidi. Wakishaleta hayo magroups tutachukua na sisi tutakubaliana na jinsi Mheshimiwa Rais anavyosema.
Subscribe MCL Digital.